Na sio mwanamke tu, hata wanaume. Kuna wanaume muda mrefu chooni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kukaa muda mrefu chooni, mpaka misikitini wengine muda mrefu. Sikia tu. Vyoo viko kibao kunenda huko. Bwana we, humu chooni bwana, uchukue muda mchache utachukua maradhi na hamfanyiki mambo mengine ya ajabu ajabu. Wengine humo humo wanaona kitulizo chao masturbation, na akili kesha kuwa mbaya kwa masturbation, hata choo cha msikitini unaweza ukafanya. Halafu anakoga mtu anakuja kuswali. Kwa akili za vijana wanaweza fyatu eti. Ujana ni katika sehemu ya ufyatu, zinakuwa hizo hazipo. Masturbation maarufu inajulikana, tunawaambia hakijawa kitulizo cha kuituliza akili yako. Sasa kuna ukimwi siku hizi. Haya, mnakimbia ukimwi unaenda kupiga masturbation. Umekimbia zinaa, hujakimbia kwenye zinaa, uko pale pale. Tena hiyo ndo mbaya zaidi. Sina ambayo ninaipunguza punguza, yote mabaya, lakini masturbation mtu anatumia nguvu za hali ya juu kabisa. Kuna vijana washazoea, wanasema hii si dhambi, mida mnajifanyia mwenyewe, sijamchukua mtoto wa watu. Hujachukua mtoto wa watu, huo mkono wa nani? Umeumba wewe huo? Huo mkono wa nani? Na utakwenda sema huo mkono. Kwani Mungu anasema uongo? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Kwa nini Mwenyezi Mungu asemeshe viungo? Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema tutafunga vinywa. Maana sasa hivi mtu akwambie wewe bwana unapiga masturbation, sipigi mie. Kijana kumwambia baba mimi sifanyi hivyo. Sifanyi mimi. Na tena tunajua taratibu hizo, kijana akizini anajulikana, sio mwanamke tumseme kaondolewa bikra halafu umkatae umkashifu kwenye ndoa. Maana ndo kazi yenu baadhi yenu vijana. Anasema nimemkuta kibwawa. Wana lugha zao wanaita kibwawa.